Sana Father, tunaomba ubariki chakula.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Tunakuomba Ee Bwana ubariki chakula hiki kilichoandaliwa, tuweze kutumia na kupata nguvu za kutumikia vyema.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako cha chakula cha mchana. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Lydia Filipo. Katika kipindi hiki tunawatakia mlo mwema watazamaji popote pale mlipo. Tunaamini wakati wa mchana ni wakati wa kupata mlo kwa yeyote yule aliyekuwa katika pirika mbalimbali, na hata kwa wale ambao wapo safarini, tunaamini ni wakati wa kupata mlo. Tunawathamini sana wale wanaoandaa vyakula sehemu mbalimbali. Haswa hata wale waliokuwa ndani ya familia wapo wanaandaa vyakula vizuri na vitamu kwa ajili ya kuweza kuwapatia familia mlo mwema. Kutakuwa na mada mbalimbali katika kipindi hichi na kutuma salamu kwa ndugu, jamaa na rafiki. Ungana na mimi katika kipindi hiki mtazamaji wangu. Siku ya leo mimi nipo katika studio ya Vipaji Online TV, nipo napata mlo wangu hapa mchana wa leo, lakini baada ya kupata mlo nitaenda katika mada inayohusiana na saluni. Jamani, tunasikia saluni za kina mama zina mambo mengi sana. Sasa leo mtazamaji wangu, tutafika mpaka sehemu ya saluni, tutaenda katika saluni ya Dada Joy, naye ataweza kutuambia mambo mengi ya wewe na mimi tusiyoyafahamu, lakini yeye kama dada wa saluni, kama yeye muhusika na hilo neno linaloitwa saluni, basi atakuwa na ufafanuzi mzuri kabisa. Fuatana na mimi mpaka sehemu husika ya huko kwa Dada Joy ili tuweze kujua hayo ambayo tunahitaji kufahamu mimi na wewe. Nikutakie mlo mwema, lakini na mapumziko mafupi tu ambayo wewe baada ya kupata mlo wako basi utarejea kwa ajili ya kufuatana na mimi mpaka huko kwa Dada Joy. Ngoja na mimi niendelee kupata mlo wangu.